Tumsifu Yesu Kristo. Jumapili hii ikiwa ni Jumapili ya Matawi, tunaanza rasmi Juma Kuu ambayo kwetu sisi Wakristo ni juma ambalo linatulete karibu kutafakari mafumbo makubwa ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo kwetu ni kipindi kitakatifu ambacho kilele chake kitakuwa ni sherehe kubwa ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Leo hii ikiwa ni Jumapili ya Mitende ama Matawi, Yesu Kristo anaingia Yerusalemu, mji wake. Anaingia akiwa ameshangiliwa, vile ambavyo tumeingia leo tukiimba Hosana. Hosana ni jina la Kigiriki, lakini msingi wake ni ule wa Kiebrania, Hoshiana, maana yake njoo utuokoe. Kwa hivyo ni sala, ni sifa na ni maombi. Wale Wayahudi sasa wanamuona Yesu Kristo kama yule aliyetabiriwa, yule waliyekuwa wanamgoja. Sasa anaingia katika mji wake, na Wayahudi wanamsihi aweze kuwaokoa. Lakini kabla kuingia Yerusalemu, Yesu anaanza na matayarisho anapowaambia wale wanafunzi wake waende mahala fulani ambapo watapata mwana punda. Na huyu punda Yesu Kristo ana haja naye. Leo hii tunaposherehekea Jumapili hii, nataka tujiulize kama sisi kweli tuko tayari kutumika kama punda wa Kikristo. Huyu punda ambaye Yesu Kristo alimtafuta ana mambo kadhaa ambayo tunaweza kujifunza. Kwanza, Yesu Kristo alijua mahala ambapo atampata huyu mwanapunda, ishara kwamba yeye anaweza kutupata sisi mahala popote, katika hali yoyote ambayo tupo, iwe ni ile ya furaha ama iwe pia ni hali ya machungu. Yeye anaweza kututafuta na kutupata. Je, tunajiweka tayari ili huyu Kristo aweze kutupata na kututumia sisi? Alipowatuma wanafunzi aliwaambia, nendeni mahali fulani mtapata punda, na hata mkiulizwa na yule mwenye punda mnampeleka wapi, semeni Bwana ana haja naye. Bwana hakika ana haja nasi. Hiyo ndiyo sababu ya kifo chake. Anakufa sio kwa sababu yake mwenyewe, lakini anakufa kwa sababu yetu. Ana haja nasi. Yeye aliyetupenda kiasi kikubwa. Ukisoma Injili nasema alitupenda upeo, alitupenda zaidi. Na huyu Mungu mwenye kutupenda zaidi alimtuma mwanawe Yesu Kristo. Na huyu mwana Amekuja kututafuta katika maficho yetu, amekuja kutuondoa ili kutuweka mahala petu, mahala tunapostahili. Dhambi ya mwanadamu, dhambi ya Adamu ilituondolea neema ya Mungu na ikatuondoa mahala ambapo Mungu alituweka. Na sasa Kristo anarudi, anakuja ili kuturudishia hadhi yetu na kuturudisha mahala ambapo sisi tunastahili. Amekuja kututafuta. Amechukua mwili kama wetu, akawa kama sisi, ili aweze kutukomboa sisi. Huyu mwana punda ambaye Kristo amemchagua, tunaambiwa alichagua yule mdogo, mwana punda. Na hii pia ina ishara fulani. Udogo una maana ya usafi. Alichagua yule ambaye bado hajaharibika, yule bado ana ule bado ubikira wake, ana ile hali ya usafi wake. Alimchagua huyu. Huyu mwanapunda pia ni ishara ya amani na unyenyekevu. Hivi ndivyo ambapo Kristo sasa anaanza kuelezea namna ambavyo yeye anakuja. Yeye haji kama mtu wa vita. Mwanavita ni yule ambaye anapanda farasi, anabeba mikuki yake, anabeba mishale yake, aende kwa vita. Huyu anapanda mwana punda, ishara ya unyenyekevu, ishara ya udogo, ishara ya usafi kamili. Huyu ndiye ambaye wanamshangilia anapoingia Yerusalemu na wanasema Hosana. Katika matarajio yao, labda Hosana waliokuwa wanasema ni ya kumkaribisha mfalme wa vita, lakini huyu anayekuja Kristo si mfalme wa vita. Yeye amekuja kuwa mpatanishi, amekuja kuleta amani kati ya watu, amekuja kuwakomboa watu wake. Mungu anatumia hali ya unyenyekevu. Huyu mwanapunda ni ishara ya unyenyekevu, na Kristo anamtumia sasa kuingia Yerusalemu kuonesha yeye ni mfalme wa aina gani. Yeye sio mfalme wa kugawanya, yeye sio mfalme wa kumwaga damu, yeye sio mfalme wa kutatanisha watu, yeye ni mfalme wa kulete amani. Dunia yetu tulio ni dunia ambayo imezongwa na vita, utata, chuki, madharau. Kule katika nchi za Middle East sasa ni vita, vita ambavyo hatujui vitakwisha lini, vita ambavyo vimechochewa, vita ambavyo zimeanzishwa bila sababu kubwa. Wanakufa watu, vitu vinaharibika, hali sio nzuri. Na ni vita ambavyo madhara yake sio tu kwa wale ambao wanahusika moja kwa moja, ni vita ambavyo madhara yake yatatuguza sisi, yataleta ugumu katika maisha. Bei ya mafuta itaenda juu, na bei ya mafuta ikienda juu, kila kitu kinaenda juu. Wafalme ambao katika mikono yao inanuka vita kila wakati, sio watu wa kutafuta namna ambavyo binadamu wanaweza kuishi pamoja kama ndugu na dada.
Ni kinyume na ni tofauti kabisa. Ni mfalme anayekuja kupatanisha, anakuja kwa unyenyekevu mkubwa. Na hiyo ndio sababu tunapoanza juma hili kuu, ni mwaliko wetu pia wa kuomba na zaidi kuombea amani katika ulimwengu. Vita ambavyo vinaanzishwa vidogo vidogo, mwishowe vinaweza kuwa vita vya kidunia. Na vikiwa vita vya kidunia, wewe na mimi hatupo salama. Huyu mwanapunda lazima pia awe mfano kwetu sisi ambao tumepewa nyadhifa za uongozi, kujiuliza viongozi wetu ni watu ambao wamenyenyekea ama ni watu waliojawa na kiburi na ambao nia yao ni malengo yao peke yake bila kujali maslaha ya wale walio wadogo kabisa. Hichi ndicho kilio ambacho tunapaswa kuwa nacho tunaposema Hosana. Hosana maana yake ni kusema Bwana utuokoe. Wayahudi waliita Bwana utuokoe kutoka kwa minyororo ya Warumi, kwa sababu walikuwa wanataka kuwa huru kutoka kwa Warumi. Leo hii na sisi tunalia Bwana tuokoe katika minyororo gani? Huyu mwanapunda ambaye Kristo alitumana aweze kuletwa, tunaambiwa alikuwa amefungwa. Kwa hivyo akawaambia, nendeni mkamfungue. Ni mambo yapi ambayo na sisi tukiwa kama Wakristo yanatufunga? Yule mwanapunda angebaki amefungwa, hangeweza kutumika na Kristo. Ilibidi afunguliwe aweze kuwa huru ili aweze kutumika. Tunafungwa na mambo mengi. Tunafungwa na dhambi zetu. Tunafungwa na zile hisia za hatia. Hisia ya hatia ni kuwa the guilt conscience in you. Wakati umefanya kitu kibaya, hizo hisia za hatia zinakufuata. Hicho ni kifungo, na ni kifungo ambacho hata wewe mwenyewe hauwezi kujifungua. Wakati umefanya kitu kibaya, umeiba kitu cha mtu, hizo hisia za hatia zinakufuata kila wakati, zinakuambia uliiba, uliiba, uliiba. Kama uliiba saa ya mtu na unavaa kila wakati, ukiangalia unasema hii ni ya wizi, hii ni ya wizi. Hizo hisia za hatia zinakufuata kila mara, na hicho ni kifungo ambacho wewe mwenyewe hauwezi kuziondoa. Kristo ndiye ambaye anaweza kukiondoa. Hosana, njoo utuokoe katika hatia hizi zetu. Njoo utuokoe katika hali hizi zetu. Tunajifunga pia kwa mambo mengi. Kuna watu ambao wamejifunga katika mambo yanayoitwa uriabu ama zile tunaita addiction. Kuna vitu ambavyo unajaribu kuziondoa katika maisha yako na hauwezi kuziondoa. Unakuwa na mvuto wake kila mara. Kuna wale ambao wako katika kifungo cha pombe, anajaribu hawezi. Kuna mwingine ako katika kifungo cha bangi, madawa ya kulevya, akiamuka ni dawa, akilala ni dawa, ako katika hii addiction. Na addictions ni nyingi, vitu ambavyo Tena ili tuweze kuanza kuishi. Lazima tufunguliwe ili Kristu akaweza kuendelea kututumia na sisi. Huyu mwanapunda baada ya kuletwa hata kwa Kristu, lazima alikubali kutumika. Alikubali kutumika na Kristu. Na mtu anayekubali kutumika ni mtu mtiifu. Mwanapunda huyu alikuwa pia ishara ya utiifu. Alielekezwa mahala ambapo Kristu alitaka kufika. Utiifu ndiye ambao unatengeneza mahusiano yetu na Mungu. Bikira Maria alimtii Mungu, akawa mama wa Mungu. Kristu alimtii Mungu, akawa yeye ametumika kama mwana wa Mungu anayekuja kutukomboa sisi. Hakubishana na Baba, hakusema sitaweza, hakusema hata hawa watu hawastahili. Alisema nitume, unitume Bwana. Kipindi hiki, juma hili kuu, ni juma la kujiweka tayari kutenda mapenzi ya Mungu. Kristo aliyetenda mapenzi ya Mungu alifanya mapenzi yaliyokuwa magumu sana, mapenzi ya kifo. Ufe kwa ajili ya watu wengine. Kufa kwa ajili ya watu wengine ni hali ya kujinyima, ni hali ya kukubali mateso ili wengine wafaidike. Katika dunia ya sasa tuna ubinafsi mwingi. Kila siku unaposoma magazeti yetu, unaposikia runinga, habari, unaona mambo mengi yanayoelekeza na ubinafsi. Uongozi ambao tunachagua una watu wengi ambao hawana utu ule wa kutumikia watu wengine. Kwanza ni wao, wao kwanza, raia, watu wengine baadaye. Kristo alijinyima. Ukisoma barua Mtakatifu Paulo kwa Filipi, anasema japokuwa alikuwa ni Mungu, alijinyima umungu wake akawa kama sisi ili aweze kutuokoa. Hakutumia hali yake ya Mungu kama kitu cha kujivunia, alikichukua kama kitu cha kujinyenyekeza zaidi, kukuja katika hali kama yetu ili aweze kutukomboa sisi. Tunalia kama wananchi, na tunalia kwa sababu tunaona labda tumewachiliwa, tuliowaweka mamlakani hawajali maslahi yetu, hawajali hali zetu, wanajijali wao wenyewe. Na ndio hata wakati huu tulipokuwa tunaongea kuhusu uongozi katika kanisa, tulisema tuchague viongozi watakaokuwa watumishi. Let us elect leaders who are going to be servants of the people, servants of the church. It is not about the position you are going to occupy. It is about how ready and willing you are to serve the church, to serve the people of God. And that applies equally to our political leaders. How much are they ready to sacrifice for the least? How much are they ready to give up luxuries for the sake of the many who need to go to school, who need to go to hospitals, and they cannot afford those services? This is the example that Christ is offering us. He's coming to us as a servant. He's not coming as a king. A king is protected by his army, but a servant has no protection. A servant depends on the mercy of God and the security of God. This is the leadership that Christ is offering us.
A leadership that finally will not end him on the seat, but on the cross. And it is from that cross that victory is going to be found. Huyu ndiye anayekuja kwetu. Huyu ndiye wanapoweka vitambaa vyao njiani na kusema hosana, wanapopeperusha matawi yao na kusema hosana, huyu ndiye ambaye wanamwalika, njoo Yesu utuokoe. He is coming as a spiritual leader, one who is going to uplift the hearts of the people, one who is going to talk to them about the kingdom of God, one who is going to direct and show them the way to heaven. This is the leadership that we need in the society and in the church. Nyinyi Wakristo wa Kathedrali, nimemuuliza paroko akasema bado hamjafanya uchaguzi wa viongozi sasa katika ngazi ya parokia. Mmefanya mtaani, jumuiani na pale chini. Hapa tunapoenda kuwachagua sasa wale ambao watakuwa ni viongozi wetu, tuangalie tunachagua nani. Let us look for people who are going to uplift our spiritual life. People who are going to build the body of Christ. People who are going to build and help the church of Jesus Christ. That is the leadership that we need. Huyu mwana punda amekuja, ameingia na Yesu Yerusalemu. Na huyu mwana punda ameingia sio kwa ajili yake mwenyewe asifiwe. Tunaambiwa yule mwanapunda hata labda hakutambulikana. Hakutambulikana. Aliyetambulikana na ambaye anapaswa kutambulikana ni Yesu. Let us make Christ visible and not ourselves. Tumfanye Kristo aonekane zaidi kushinda sisi tunavyoonekana. Tumfanye Kristo apate utukufu zaidi kuliko sisi kupata utukufu. Unajua hata wale wakubwa wetu tunawaita mtukufu kwa sababu wanatafuta utukufu, lakini mtukufu ni Mungu. Yeye ndiye ambaye anapaswa kupata utukufu kushinda mwingine yoyote yule. Let us make Christ visible, not ourselves. We are just but carriers. Sisi ni vyombo tu vya kumbeba yule anayetakikana kupata utukufu. Sisi ni mgongo tu. Wacha Kristo ndiye apande juu yetu aweze kupata utukufu. That is who Christ is. Na yeye ndiye ambaye anapaswa kupata utukufu kushinda mwingine yoyote. Basi tunapoingia katika juma hili kuu, kanisa inatualika iwe ni kipindi kwetu cha sala, hasa yale zile siku tatu ambazo zinakuja, Alhamisi Kuu, Ijumaa na Jumamosi. Ina matukio na matendo ambayo kwetu inatualika kuomba zaidi, kutafakari zaidi na kujiuliza maswali zaidi, maswali ya imani. Alhamisi Kuu, Kristu atazindua Ekaristia Takatifu. Atakapokuwa na wale wanafunzi wake katika meza, achukue mkate na aseme, twaeni mule, huu ni mwili wangu. Twaeni munywe, hii ni damu yangu. Tunaambiwa anafanya ili kuacha kielelezo na kuacha ukumbusho kwa wanafunzi wake. Alaye mwili wake na anywaye damu yake atapata uzima. Na hilo ndiyo mwaliko wa kuitwa katika ibada takatifu hiyo. Alipoanzisha ibada takatifu hiyo ya misa, Ekaristia Takatifu, Kristu akawa sasa yuko kati ya watu wake. And that is why we say in the Eucharist, Christ is alive. Tunaposherehekea ibada ya misa, hatufanyi kielelezo tu. Kristu anakuja na kuwa pamoja nasi. Ijumaa ni kipindi ambacho sasa tutawazia hata zaidi kuhusu mateso.
Aliyopitia, hukumu aliyopata na kifo ambacho Kristu alikipata. Yeye ambaye hakuwa na dhambi alihukumiwa kama mwenye dhambi. Watu ambao waliulizwa ni wache Kristu ama ni mwache Baraba, wakasema tupe Baraba. Wakakubali kuchukua mwizi na wakamwacha yule ambaye alikuwa ni mtu sawasawa. Tunaona picha yetu wa Kenya, mara nyingi tutasema tupewe Baraba, na yule ambaye labda ni sawa hatutaki. Kawaida hata tunapoenda katika uchaguzi wetu mara nyingi tunachagua Baraba. Kristo tunasema asulubiwe, asulubiwe, asulubiwe. Tutaelekea katika kipindi cha uchaguzi hivi karibuni, na tayari kimeanza. Tunasikia sauti mbalimbali, tunasikia cheche, tunasikia matusi, tunasikia haya mambo mengine, na yote sasa ndio kuanza ule msingi wa mambo ambayo yatakuwa pale mbele. Tuchukue tahadhari. Sisi wakazi wa Nakuru, wakazi wa Rift Valley, tumepitia madhara haya, tunayajua, na tusiwache turudi katika njia hiyo. Wengi wetu walikufa, wengine wamepata kuwa viwete, vilema, wengine mpaka leo hii bado hawana makazi. Walioathirika wakuwa IDP, kuna wengine mpaka leo hana mahali, hana makao. Yote haya ni kwa sababu ya uchaguzi. Yote haya ni kwa sababu ya misemo, matusi, yale ambayo yanatoka katika midomo ya viongozi. Tunaomba ili vita hivi vya maneno tuvipunguze. Tujali hali ya kuleta upatanisho na hali ya kuleta amani katika maeneo haya yetu ya Nakuru na Rift Valley. Sisi tumeathirika mara nyingi wakati tunaingia misimu kama hii. Isiwe ni misimu ya kuleta uoga, isiwe ni misimu ya kuleta migawanyiko, iwe ni misimu ya kutufanya tuwe imara na kama ndugu na dada. Jumamosi basi Kristo yuko katika kaburi. Tutakaposherehekea ibada ya misa pale Ijumaa, tutaambiwa sasa tuende kwa kimya kama watu wanaoomboleza kwa sababu amekufa Kristo. Kwa hivyo hicho ni kipindi cha kutafakari zaidi kuhusu sababu ambaye Kristo amekufa, na amekufa kweli kwa sababu yetu, kwa sababu ya dhambi zetu. Jumapili tukaweza kuwa basi na sababu ya kuimba haleluya, amefufuka, haleluya, ameshinda. Hiyo ndio wiki hii ambayo tunaingia. Tumeianza leo kwa misafara ya mitende tukisema njoo Bwana utuokoe. Katika ufufuko wake Kristo analeta ukombozi. Huo ndio ushindi, huo ndio ufalme ambao Kristo alikuwa analeta. Hakuwa analeta ufalme wa dunia, analeta ufalme wa mbinguni, ufalme wa milele. Tuombe basi majuma haya yakawa kwetu sisi wa Kristo kipindi cha kutafakari hata zaidi mahusiano yetu na Mungu, jinsi ambavyo sisi tumeunganishwa na huyu Kristo ambaye amekufa.